Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari ambayo inakuwa imechukua nafasi zaidi kwenye vyombo vya habari katika uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na maendeleo ya klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kwamba wameng'olewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kabla sija kujuza zaidi, ni kukumbusha tu kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua wazi kwamba umepitwa na taarifa nyingi mno za Umela Media. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mtazamaji, ni kwamba mara baada ya kuwa Simba imeondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wameondolewa na miamba wa soka barani Afrika, wameondolewa na watetezi, mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika Wydad Athletic Club bana kwa penati 4-3 katika uwanja Mohamed wa tano pale Morocco. Sasa yameibuka maneno mengi kuhusiana na Simba Sports Club kwa baadhi ya watu, wengine wakiwapongeza, wengine wakisema Simba sasa imekuwa shida, kila muda wanaishia robo finali katika michuano hiyo. Lakini kwa mchambuzi wa soka maarufu nchini Tanzania Jemedari Saidi, yeye amekwenda kitaalamu zaidi na ameweza kutoa ushauri kwa Simba Sports Club katika kuhakikisha kwamba msimu ujao hawaishi tena robo finali. Kwanza kabisa anawapongeza mashabiki wa Simba Sports Club kwa kuendelea kuisupport timu yao. Vile vile anawapongeza sana wachezaji, viongozi na wadau wote wa soka ambao wamekuwa wakisupport Simba Sports Club kwa sababu mabadiliko yanaonekana. Kitendo cha kuishia robo finali kwa msimu zaidi ya misimu mitatu hivi sasa sio hoja, ila hoja ni kama watakubali kuishia hiyo hatua kwa kila misimu inayofuata. Moja kati ya njia ambayo itawezesha Simba Sports Club kuweza kuondokana na changamoto ya kuishia robo finali ni pamoja na kuongeza uwekezaji ndani ya kikosi cha Simba kwa maana ya wachezaji, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata saini au wanawasajili wachezaji wenye viwango vikubwa kama ambavyo klabu nyingine zimekuwa zikifanya kutoka Afrika Kaskazini, ukanda wa Misri, ukanda wa Morocco, Nigeria na timu nyingine hata Afrika Kusini, namna ambavyo ukienda kule unakutana na Marumo Gallants na timu nyingine ambazo zinakuwa zimesajili vyema wachezaji wenye ushindani. Lakini vile vile ni kuendelea kuhakikisha kwamba kocha wanamweka kwa muda mrefu, kumpa nafasi ya kupanga kikosi ambacho anakihitaji. Mfano kama hivi sasa Robertinho amekuta timu ipo kwa kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo Juma Mgunda alikuwa ameshaanza na timu katika mechi za kimataifa. Robertinho akawa amekuja kuunga tela kwa nyuma sana. Kwa hiyo amekuja ndani ya muda mfupi, lakini amejitahidi kuijenga timu na wachezaji wameweza kuingia kwenye mfumo wake na kuleta matokeo kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo kocha lazima apewe muda wa kukaa, wa muda wa kutosha ili aweze kutengeneza kikosi ambacho yeye binafsi atakuwa anakihitaji. Aruhusiwe asajili wachezaji ili kama atashindwa kuwatumia kwenye mechi za kimataifa basi awe wa kwanza kuhukumiwa yeye mwenyewe. Vile vile ni kuendelea kuimarisha academy upande wa Simba Sports Club kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana wachezaji wachache sana ambao wanaonekana kutoka kwenye kikosi labda cha under 20, unaona under 18 na kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, ikilinganisha na kipindi hicho kina Mkude wanapanda na wenzake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba ni muhimu kuendelea kutambua thamani ya uwekezaji. Hii itawezesha zaidi kuweza kushinda mechi lakini vile vile kuweza kuwauza wachezaji kimataifa zaidi na mambo yatakuwa sawa kabisa. Lakini yote kwa yote ni kwamba hatua ambayo Simba amefika kwa hivi sasa imechonga sana njia kwa vijana wengine, lakini vile vile clubs nyingine ambazo zinapatikana Tanzania. Yote kwa yote ni kwamba wajipange kwenye michezo iliyosalia kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini vile vile wajipange kwenye mechi zilizosalia upande wa Azam Sports Federation na mambo yote yatakwenda vizuri kabisa. Kwa sababu uwezo wanao na nia ya kufanya hivyo tayari wamekwisha kuionyesha hadharani. Wewe binafsi mtazamaji, unaonaje kikosi cha Simba kwa hivi sasa? Na unadhani wanaweza kuchukua labda ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mara baada ya kuwa wameshindwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, Azam Sports Federation wanaweza kuichukua? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, afu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba ni wakati wa kufanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza.